Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa wale ambao walifanikiwa kuweza kwenda mitandaoni na uhakika kwamba HajiManara ni miongoni mwa watu ambao wamesikia habari yake. Ilikuwa ni moja kati ya stories zilizoweza kuzua gumzo sana, na ilikuwa ni moja kati ya story pia ambazo zilikuwa zinaulizwa ni nini ambacho kimemtokea HajiManara, kwa nini limemtokea, ni jambo gani ambalo maybe labda wamelifanya. Je, upinzani watakuwa wamefanya jambo lolote lile kuhakikisha kwamba HajiManara anakuwa katika hali mbaya, ama HajiManara ni jambo gani ambalo limepelekea mpaka yeye kuweza kuwa kwenye situation kama hii? Yalikuwa ni masuala ambayo wana HAS_BILLION walio wengi walikuwa wanajiuliza. Najua pia huenda hata wewe umeweza kujiuliza vitu vingi sana kuhusiana na HajiManara na hili tukio leo la ajali ambayo imeweza kumkuta. By the way, ilikuwa ni ajali mbaya na ajali pia nzito. Ajali mbaya na ajali pia ambayo ilikuwa ni nzito. Mwana HAS_BILLION kwa kutumia ukurasa mama zaidi wa mtandao wa Instagram, HajiManara aliweza kutuandikia ujumbe mahususi ambao ulikuwa ni taarifa kwamba amepatwa na tatizo, na lilikuwa ni tatizo baya lililoweza kupelekea yeye kuweza kushindwa kutimiza baadhi ya majukumu ambayo alikuwa amepanga kuyatimiza siku inayofuata ambayo ilikuwa ni siku ya leo. Yaani mara baada ya purukushani za hapa na pale kujitokeza, alikuwa tayari ana ratiba alizokuwa ameshaziweka vizuri na alikuwa yuko tayari kuweza kuzitimiza, lakini kwa bahati mbaya ikawa imeshindikana kutokana na ajali ambayo ilikuwa ni ajali ya gari ambayo alikuwa amejikuta ameingia kwenye hiyo ajali mara baada ya gari hiyo kuweza kumgonga na kusababisha gari yake kuweza kuumizwa vibaya sana. Kwa siku ya leo, HajiManara alikuwa anatakiwa kwenye kipindi ambacho kinaendeshwa pale EFM, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ule wa HajiManara aliweza kututaarifu namna ambavyo aliweza kusababisha kipindi kutoenda sawa na vile ambavyo walikuwa wamepanga. Na kupitia pia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, HajiManara aliweza kuja kuzungumza ni kwa namna gani amewaferisha EFM, lakini pia EFM wenyewe walikuwa wanajiuliza kwa nini hafiki. Siku hizi tunamuita Bugatti. Kwa nini Bugatti hafiki? Kwa nini HajiManara haonekani? Yalikuwa ni masuala ambayo pia EFM walikuwa wanajiuliza. Na kupitia akaunti ya HajiManara, kwanza nianzie hii, then nikupeleke pia kwenye akaunti ya EFM wenyewe utambue ni kitu gani ambacho wao walikuwa wamekizungumza. Kwa upande wa HajiManara alikuwa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Ndugu zangu EFM Tanzania, na waomba radhi sana kwa kutofika kwenye kipindi asubuhi ya leo kama nilivyoahidi kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Usiku wa jana nilinusurika na ajali mbaya ya gari baada ya gari yangu kugongwa vibaya na kusababisha kuharibika vibaya gari yangu. Hadi kuja kulala ilikuwa ni mida mibaya ya usiku mkubwa, na sikuweza kuamka mapema ili niwahi kipindi chenu alfajiri ya leo mnamo majira ya saa 12. Na waomba tena radhi nyie na wasikilizaji na watazamaji wote. Mnisamehe sana na nimejisikia vibaya tena sana. Akawatagi EFM Tanzania, akamtagi mtangazaji Gerard Hando, lakini pia akamtagi mtangazaji Maulidi wa Kitenge. Nadhani hawa ni watangazaji ambao mwana HAS_BILLION ulishawahi kupata nafasi ya kuweza kuwasikia, kama sio kuwasikia kuwaona, kama sio kuwaona basi huenda ulishawahi pia kuwa sehemu ya watu ambao maybe ulishawahi kucollide nao. Ni miongoni mwa watangazaji ambao pia wamejaliwa kuona majina kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa HajiManara, mara baada ya kuweza kujikuta kwamba ameingia kwenye hili tatizo, akawa ametoa pia huu ujumbe ambao mimi nimeusogeza kwa ajili yako. Ni moja kati ya jumbe ambazo mwana HAS_BILLION hauna budi pia kuweza kuzifahamu. Lakini pia kama itoshi, ukiachana huu ujumbe ambao HajiManara yeye binafsi alikuwa ameuzungumzia, vile vile kwa upande wa EFM nimepata nafasi ya kuweza kutembelea ukurasa wao na kuangalia wao wanasema nini kulingana na hii habari ya HajiManara kutoa siri kwenye kipindi chao mapema iwezekanavyo. Tunajua na tunatambua ya kwamba ilibidi aweze kufika on time na kuweza kutimiza pia majukumu kama ambavyo wao walikuwa wameyaweka ili aweze pia kutimizwa. Kwa upande wa EFM bwana, na wao pia hawakubaki nyuma, waliweza kufunguka na kueleza ni sababu zipi ambazo ziliweza kusababisha HajiManara asifike. Lakini kwa upande wao nje tuna kueleza kwamba ni sababu gani ambazo zilisababisha HajiManara kutofika, walienda mbali zaidi na kuweza kumuita tena haraka iwezekanavyo, ikiwezekana kule alipo aweze kufika na kutimiza ahadi yake. Unajua wale wanaendesha vipindi vyao kwenye system, yani ni program ambazo tayari zipo na anajitahidi kuzipeleka sawa na vile ambavyo inakuwa ameziorganize ili pia kuweza kufaidisha mambo mengine mengi makubwa ambayo yanakuwa yamepangwa. EFM wao waliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Haji, Haji. Nimejiuliza mara nyingi hii walikuwa wanamaanisha nini? Haji, Haji. Yaani hapa ni sawa tu na ningesoma kwamba Manara Haji, ama ningesema kwamba labda Miss Bonge Haji. So ni baadhi ya vitu ambavyo naweza nikavizungumza kwa upande wao, kwa sababu jina la HajiManara linaanza na neno Haji, H-A-J-I, wakasema Haji, Haji. Ulikuwa ni ujumbe wa kwanza kabisa ambao waliweza kuweka hewani na nikaupata pia mwana HAS_BILLION, nikasema acha niusogeze pia kwa ajili yako uweze kutambua kile ambacho wao wameweza kukizungumza kuhusiana na HajiManara kutofika kwenye kipindi chao. Waliandika hivi: tulitarajia kuwa na HajiManara leo kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Tulishakubaliana naye kama tulivyotangaza. Hata hivyo, hadi muda huu bado hajafika. Endelea kufurahia kipindi. Wakamtagi Gerard Hando, yuko na Maulidi Kitenge na Pindi Linatembea. Tupitie vichwa vya magazeti na stori zingine hapa mjini ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Ni ujumbe ambao ulikuwa umetolewa na EFM kwa kutumia akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram mara baada ya HajiManara kuweza kushindwa kufika, lakini sababu ya msingi kabisa ambayo HajiManara ametuelezea ni kwamba alipatwa na ajali ya gari, na ilikuwa ni mara baada ya HajiManara mwenyewe kuweza kutoka kwenye siku ya mwananchi. Kwa hiyo watu nao pia wakawa wanaongea mambo mengi sana kuhusiana na hili, lakini mimi kazi yangu kwa sababu ni kusogezea habari kuhusiana na HajiManara kupata ajali, ikanibidi pia hii story niweze kuisogeza kwako kwa namna ambavyo mimi pia imeweza kunifikia.
Usisahau kusubscribe, kulike